Masala ya kuwa na wake zaidi ya mmoja. Na hii ndipo mahala niliposema nataka wanawake wanisikilize vizuri sana. Mimi siku zote hunena neno hili, kuongeza mke sio sunna, ni ruhusa. Kuna tofauti katika Uislamu baina ya sunna na ruhusa. Kule kuoa ni sunna, lakini kuongeza mke si sunna, ni ruhusa. Yani sharia imetupa nafasi tuweze kuongeza, na ni kwa hikma nyingi sana. Na pengine wanawake wakilisikia jambo kama hili huja akakwambia, lakini kwa nini iwe sisi tuolewe zaidi? Wale wasokuwa na imani husema, nyinyi mwasema mwanamume mmoja aoe wake wanne, kwa nini mwanamke mmoja haolewi na wanaume wanne? Sasa nataka nikwambie kitu kimoja ujue wewe mwanamke. Wajua wewe mwanamke kwa nini ukaambiwa ukiatwa hufai kuolewa tu moja kwa moja mpaka ukae eda? Mume amekuata talaka tatu, mume amelaaniana na wewe, kuna tamaa ya kukuregelea? Wewe umemlani na yeye akakulani, mna tamaa ya kuregeleana? Hakuna, hata peponi. Hata peponi nyinyi hamuoani. Lakini wajua kwa nini mpaka wewe ukaambiwa lazima ukaeda? Imethubutu kwamba mwanamke kwenye sehemu yake ya siri haifai kukusanyika maji tofauti zaidi ya mume mmoja kwa kipindi cha miezi mitatu au miezi minne na nusu. Haifai kwenye tupu yake kupambana maji ya wanaume zaidi ya mmoja kwa kipindi chini ya miezi mitatu mpaka minne na nusu. Ndio kaona kuna eda la miezi mitatu, kuna eda la tahara tatu, hedhi tatu, kuna na eda la miezi minne na siku ngapi? Siku 10. Mwanamke yoyote atakaye pambana na mume kabla ya ikiwa ana hedhi kabla ya hedhi tatu, ni haraka kuweza kupata maradhi yeye au kumpa maradhi mwanamume. Na Amerika katika 1970 walijaribu kuweka sehemu ya mumisat danguro. Kuna watu hawana uwezo wa kujisaidia, hawana uwezo wa kumiliki mke, lakini kimaumbile ya mwanadamu alivyoumbwa, mume lazima akutane na mke. Akiketi muda mwingi bila ya kukutana na mwanamke yuwapata matatizo kisaikolojikal, wao fikra zao kama wasokuwa Waislamu na mahala napataka. Kwa nini basi tusiweke mahala wanawake wakawa watafanya biashara, watu watakuja atalipa kitu kidogo astarehe ende zake? Wakakubaliana, sawa, fikra mzuri, lakini wakaeka sharuti, kila baada ya wiki 6 au wiki 4, mwezi, mwezi na nusu, lazima hawa wanawake wende wakapimwe. Kwa nini wakapimwe? Wakasema kwa sababu hukusanyika maji ya mwanamume zaidi ya mmoja yahofiwa kumsababishia maradhi, gonoria, sijui kisonono, lakini ilikuwa bado ukimwi. Waislamu wakawaambia, kwa nini wale wanawake waloolewa na wanawake wanne waloolewa na mume mmoja hamwendi mkawapima? Huyu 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 huyu. Wakasema huyu hawezi kupata maradhi. Kwa sababu gani? Sababu maji ni yale yale yajao kwa huyu na huyu yaja ni yale yale, hata yakiripiti ni yangu mimi. Leo nimekwenda kwa number 1, kesho nimekwenda number 2, kesho kutwa number 3, kesho kutwa number 4. Nikirudi narudi number 1, ni mimi mimi, hakuna mwingine aloingia. Kwa hiyo hawezi kupata maradhi, lakini akiingia mwingine maradhi tayari. Sasa kwa nini mkaweka muda kama huo, lazima baada ya miezi fulani wende wakapime? Akasema kwa sababu itakiwavyo kisharia ilikuwa akikutana na mwanamume asikutane tena na mwanamume asokuwa ule mpaka ikae miezi mitatu. Wao wakasema mwanamke yatakiwa akikutana na mwanamume asikutane na mwanamume mwingine asokuwa yule alokutana na yeye mpaka baada ya miezi mitatu. Kwa nini? Asema kwa sababu kila mwanamke yuwapata kwenye mwezi yuwapata period mara moja. Ile period yasafisha ule uchafu ulioingiliwa na mwanamume ule wa kwanza. Mwezi wa kwanza yasafisha 1/3, mwezi wa pili 2/3, mwezi wa tatu ashamaliza kabisa. Ambia hili ndio eda kwetu sisi, si Waislamu hawa. Subhanallah. Kwa nini kwa waloolewa hamwendi kupima? Asema haiwezekani kwa sababu maji ni haya haya. Amerudi tu kwa ile mpangilio, leo amelala huku, kesho akalala huku, lakini maji ni yale yale, lakini mwanamke hafai. Ndio ukaona kwamba Uislamu haukumruhusu mwanamke aolewe zaidi ya mwanamume mmoja, na ndio kaona atwae hakuruhusiwa tu ende aolewe, ambiwa la, lazima akae tahara tatu, akae miezi mitatu. Akifiliwa ule mwanamke, kuna kitu chaitwa katika lugha ya Kiarabu manaa. Yule mwanamke alofiliwa kwa kule kupata shoki ya kifo, shoki ya kumkosa mume, hukosa nguvu, ndo akawa kusafisha kwake ni kudogo kudogo, akaambiwa wewe engeza tena na mwezi na siku 10, kiasi cha kurikava uwe sawa sawa. Na angalia hikma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Zamani, walladhina yatawaffawna minkum wayadharuna azwajan mataan ila alhawl. Mwanzo ilikuwa mwanzo wa Uislamu, mke akifiliwa akae mwaka mzima hafai kuolewa, lakini kwa kuwa ni Mwenyezi Mungu alomuumba akajua kwamba maumbile ya mwanamke hawezi kukaa mwaka mzima bila ya kukutana na mume, aweza kustahimili miezi 4. Baada ya miezi 4 mwanamke huwa na wazimu. Sio kila alofiliwa kwamba hatamani mume, lakini saa ingine hushindwa kwa kustahi familia, sija akaambiwa huyu alikuwa apendana kabla marhumi hayafa alikimwapiza marhum. Lakini kuna wengine watamani sasa hivi familia ikae naye chini, mwambie bwana, eda umemaliza, kama kuna kheri yoyote ima wewe wamtaka au yeye amekuwa kutaka, sisi hatuna neno bwana, wallahi hatuna lolote. Lakini la, yeye yuwaogopa, lao akikubali kuolewa ataambiwa salala Muhammad, mume amekufa juzi. Una hamu ya mume. Kwa nini asiwe na hamu ya mume? Ndio maumbile ya Mwenyezi Mungu alomuumbia. Kwani Mungu hakuweka kile kipimo, ila alijua fitra, maumbile yako wewe, circulation ambayo kwamba yatembea ya damu yako wewe yaweza kustahimili kwa muda wa miezi 4 na siku 10. Baada ya miezi 4 na siku 10 hakuna kustahimili, hakuna kuvumilia tena hapo, ni basi tu ni kuonea haya na kuogopa kulaumiwa. Kwa hiyo wataka wanawake watambue kwamba ni maslahi yao wao kukatazwa wasiolewe na waume wawili. Tukupendelewa sisi, wamependelewa wao maslahi yao, kwamba wao hawana kabilia ya kustahimili mume mmoja apambane na maji ya waume wawili, lakini mwanamume aweza siku moja akalala na wake wake wote wanne na asiwadhuru wao wala wasimdhuru yeye. Lakini mwanamke yoyote anayelala na waume wawili kwa siku moja, kuna uwezekano wa kujidhuru yeye au kuwadhuru wale wanaume. Maji ya kiume na ya kiume yakipambana ni poison.